Tu. Kuna upepo huo unasumbua.
Kangeni mbarikiwe.
Mwambie wote wenye maji mbarikiwe. Haya, Baba Yuni endelea.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Sasa
Nyakenya cha ondiko ji ariyo to ne Google.
mie adieri
Asemiye.
basi kete sehemu mar maombi maalum ng'ad koni. Ndugu zangu, naomba niwaelekeze, lakini kabla sijaanza kuwaelekeza itabidi nijitambulishe kwenu tuweze kufahamiana, si ndio? Kitu cha kwanza ambacho naamini imeshafanyika ni usajili. Simeshaandikwa majina yenu, kila mmoja akapata karatasi iliyo na maelekezo. Mbona mama we sioni kama una karatasi? Unayo? Basi kwa majina anaitwa Julius Otieno, baba anaitwa Mzee Fabian Ogot. Yeye alishatangulia mbele ya haki. Basi mama mzazi bado yupo, kwake ni hapo, na hiyo nyumba ni ya mdogo wangu. Basi hapa ni kwangu kuelekea huku. Karibuni sana. Na kama mlivyoshuhudia kwa macho yenu, mmemwona huyu mtoto anaingiza vidole vyake kwenye maji. Hicho ndicho alichoambiwa baada ya mama yetu Bikira Maria kumtokea. Alimwambia aweke vidole vyake kwenye maji ili nguvu ya Mungu ya uponyaji iweze kushuka. Na kweli kwa kufanya hivyo tumeshuhudia matukio ya ajabu sana. Tumeshuhudia maajabu mengi. Make kufikia hatua baada ya kuweka vidole vyake kwenye maji, anapotoa ghafla unashtuka moto unawaka kwenye maji. Naamini ni jambo la ajabu sana. Au kati yenu kuna mmoja ambaye ameshaona maji yanawaka moto? Kama yupo kati yenu atuambie tu. Eti mama, wewe una umri mkubwa sana. Tangia uzaliwe umeshawahi kuona moto unawaka juu ya maji? Sio petroli wala mafuta. Bwana asifiwe sana. Jamani, inatukumbusha kwamba kuna Mungu mmoja. Lakini kwa Mungu mmoja kuna nafsi ngapi? Kumbe katika Utatu Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu ambaye ni Mungu Roho Mtakatifu yuko katika ishara ya moto. Kama mnakumbuka siku ya Pentekoste ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume, ilionekana ishara ya ndimi za moto. Nawaambia watu ambao wameshawahi kutumia maji yaliyowaka moto, wengi wamepona. Lakini nianze kwa kusema kwamba haya ni masuala ya imani. Kumbe kwa imani inawezekana, na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Kinachotakiwa kwako ni kuwa na imani kwamba Mungu anaweza, na kweli Mungu anatenda. Maji haya yana faida nyingi. Huenda umekuja kwa nia moja tu kwamba nipate kupona, lakini maji haya unapoyatumia vizuri kwa imani, yanatusaidia katika kuzima kabisa nguvu za giza, yanatusaidia katika kutakasa. Maana kuna wengine wamezindika miji yao Na kuna wengine ambao sio watu wema, ambao wanatumia nguvu za giza. Unakuta we umelala ndani mwako, huko chumbani, lakini kuna wengine wanakuja wanachimba chimba madawa kwenye mji wako ambayo inaleta matatizo mengi. Ndugu zangu, unapotumia maji haya kwa kunyunyiza, na pia tena baada ya kutokewa kwa mara ya pili akaja na chumvi ya mawe. Unapochukua maji kidogo unadondosha kwenye chumvi ya mawe pale, unachukua chumvi kama chumvi, unaanza kukemea kuanzia chumbani, unarusha chumvi kidogo kidogo, unaingia sebuleni, unakemea matatizo yako. Matatizo yako. Kwa mfano mimi ni baba katika familia, nikianza kukemea naingia chumbani, nakemea matatizo yangu. Nikishamaliza naingia kwa mke wangu. Ana matatizo gani? Huenda ana magonjwa, na magonjwa mengine hayaonekani hata kwenye vipimo. Basi unajitahidi kukemea matatizo ya mke wako. Unaingia kwenye familia, watoto wako wana matatizo gani? Unakemea moja baada ya mwingine. Sawa ndugu zangu. Wakati huo unakemea, unatumia chumvi, unarusha kidogo kidogo chumbani, sebuleni, mpaka kwenye viwanja vyako. Kama unaishi kwenye chumba cha kupanga, sio mji wako, ina maana kwamba mambo yaishie chumbani. Jamani, tunaelewana vizuri? Jamani, tunazidi kumshukuru Mungu, kwani watu wanaotumia maji na chumvi kweli watu wanapona. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sio kwa kupona tu, lakini kuna faida kubwa. We fikiria mama ambaye alikuwa tangia azaliwe, sasa hivi ana miaka 56, alikuwa hajapata kuona siku zake. Ina maana ana miaka 56 hajapata kuzaa mtoto. Ila baada ya kutumia maji haya, sasa hivi analea mimba ya miezi 6. Ana miaka mingapi? 56. Ndio analea mimba yake ya kwanza. Anaipenda sana. Kila akija hapa anakuja kutoa shukrani. Ni jambo la heri, ni jambo la kumpendeza Mungu na wanadamu pia. Hebu fikiria mwanamke aliye na umri wa miaka 56. Si wengi wana wajukuu? Na wengine katika umri huo mtu anaogopa kabisa akiwa na mimba, anaona aibu. Lakini sasa yule anapenda mimba yake sana. Anatamani azae mtoto wake wa kwanza, ana umri huo. Kumbe maji haya unapoyatumia vizuri, yani inakufungua. Ndugu zangu, tunapata kuamini hakika kwamba kumbe Mungu aliumba visivyoonekana na vinavyoonekana. Kumbe tunasumbuliwa na kuhangaishwa na vitu visivyoonekana. Vipo. Kwa mfano, kati yetu kama kuna mtu ameshawahi kukutana na Mungu, labda anyoshe mkono. Kati yetu kama kuna mtu ameshawahi kukutana na malaika, hatuambie. Katika wingi wetu kuna mtu ameshawahi kukutana na malaika? Kama bado kuna mtu ameshawahi kukutana na shetani? Basi tunapata kuamini hakika kwamba Mungu aliumba visivyoonekana na vinavyoonekana. Kwa mfano sasa hivi ninaongea na ninyi, mnasikia sauti yangu, si ndio? Je, haya maneno ninayoyatamka mnayaona? Hayaonekani. Ndugu zangu, nawaambia kama Mungu aliumba visivyoonekana na ndio alianzia na ndiko aliko, kama Mungu yupo lakini haonekani, yuko wapi? Kumbe Mungu aliumba visivyoonekana na vinavyoonekana. Tunapata kugundua kwamba aliumba malaika na malaika walikuwa wema, lakini wengine waligeuka wakawa wabaya. Hao ndio pepo wachafu wanaotuhangaisha kwa njia nyingi. Mengine ni kwa njia ya magonjwa yasiyoonekana kwa macho, hata kwenye vipimo vya madaktari.
Kwa wingi wetu itabidi niwaulize swali. Jamani, kwa mtu aliyerushiwa vipande, ukimpeleka hospitalini kwenye vipimo yanaonekana? Au yanatoka kwa kudungwa sindano? Au kwa kumeza vidonge? Si utaelekezwa kwamba ili mgonjwa wako apone umpeleke kwa waganga wa kienyeji, si ndio? Sasa we fikiria, huenda we ni Mkristo kabisa, umebatizwa, na wakati huo una shida, mgonjwa wako unaelekezwa kwamba uende kwa waganga wa kienyeji. Sasa wewe hebu pima tuone, wale waliomrushia vipande na waganga wa kienyeji ambao unaelekezwa kwao kwamba umpeleke mgonjwa wako kwao, na wale waliomrushia vipande, si ni wale wale? Wote ni mawakala wa nani? Si wa shetani? Si wanamtumikia shetani? Sasa nafasi ya Mungu kwa huyu kiumbe chake anayeumwa inakuwa wapi? Ndio maana mambo haya yanapojitokeza kati yetu, ndugu zangu, ni waombe tuyatumie vizuri. Tunazidi kumshukuru Mungu, kwani watu wanapona kufikia hatua mtu aliyepooza kabisa viungo vyake, anatumia maji haya siku 4 tu mtu anapona, anatembea. Kuna mama moja alitoka wilaya Sengerema. Tena wanaokaa maeneo ya hapa, maeneo haya wanapona sana. Kuna mama moja alikuja, aliletwa, asingeweza kutembea na magongo huku na huku toka Sengerema mpaka hapa. Alifikishwa hapa, na kweli baada ya kumwagiwa maji na huyu mtoto, mtoto akampa na akanywa. Ghafla nguvu ilirudi mwilini kwenye viungo vyake. Mtu alikuwa anatembelea magongo huku na huku, na kutembea ni kwa shida. Nguvu zilirudi kwenye mwili wake mpaka akaacha magongo yake hapo hapo. Tunapomwambia si uyachukue, anayaogopa tena, anasema nisije nikarudia tena hali yangu. Akayaacha hapo. Kwa bahati nzuri tunaye hata kwenye simu zetu tulimpiga picha, na wengi wameshapona. Kuna mama moja alikuja juzi juzi tu hapo, alikuja na mtoto wake. Kwanza alipokuja kwa mara ya kwanza, mtoto alikuwa amekonda, alikuwa amekonda ndugu zangu, tumbo limejaa hivi. Alipotumia maji akaanza kupata choo kubwa, choo kubwa ikawa imejaa nini? Sio minyoo, miiba.
Miiba.
Miiba. We fikiria mtoto anayenyonya maziwa ya mama, anapotoa kinyesi haja kubwa imejaa miiba tupu. Hii miiba imetoka wapi? Je, kwenye maziwa kuna miiba? Ndugu zangu, kuna pepo wachafu wanaotuhangaisha. Tunapata kugundua kwamba wanaishi kwenye vivuli vya watu, kila uendako wapo, na yanasababisha ndoto za ajabu sana. Usiku umelala, unaota kwamba kuna watu wamekuja wanakunyiga. Kuna wengine wengi wanateswa sana katika ndoto. Kuna walio na mapepo, lakini maji haya ukiyachanganya na chumvi ya mawe vizuri, ukimwagia mtu aliye na mapepo, na sasa kwenye kivuli chake wakati jua inawaka, nakwambia wanatoka.
Wape ushuhuda wa mambo haya yaliyotokea. Tutakwenda kuwaboreshea sasa kwa maelekezo.
Kabisa.
Wape ushuhuda wa mambo yote yaliyotokea kwa imani.
Yaani ndugu zangu, ni mambo mengi. Kama ni ushuhuda naweza nikashuhudia mpaka jioni. Ni wengi wameshapona hapa kiaina. Kuna mama moja, hapana, sio mama, yule ni mzee,
Mzee Daudi Ngeleze
aliletwa hapa kutoka Kaliua, Tabora.
kutoka Kaliua, Tabora. Jana nilikuwa na wazee wa Tabora, walisema wanakwenda kumfuatilia jana.
Wamuone kila mara anatoa shukrani tangia kuzaliwa. Ni mtu alizaliwa mwaka 1971. Alikuwa hajawahi kuona. Alipoletwa hapa, mtoto akamwagia maji, akamwekea na mikono pia. Akaanza kusikia maji yanawasha maeneo ya usoni, akaanza kujikuna.
Kwanza maji ya
Tukazidi kumwagia maji. Alipofuta hivi ngozi ikarudi hivi na huku, macho yakaona. Akaanza kuruka hapa. Jamani, kumbe hii ndio dunia. Kumbe dunia watu ni wazuri hivi. Anatuuliza, huu ni mti gani? Huo hapo. Namwambia ndio mchungwa.
Jamaa zake wakaanza sherehe na kupiga simu Tabora,
Anasema, jamani mdogo wangu, kumbe ni wewe. Anamkumbatia. Hajawahi kuona kitu chochote tangia kuzaliwa mwaka 71 mpaka sasa hivi.
sura yake
Alifunguka hapo. Kuna mama wa kutoka Mtwara ambaye alikuwa bubu, naye pia maji alipodondoka kwenye ulimi wake hapo hapo akafunguka. Kati ya watu waliopona kwa muda mfupi, yule mama bado anaongoza. Kwa sekunde hiyo hiyo maji alipodondoka tu kwenye ulimi wake akasema, mnanichoma na maji yenu. Akawa ameshafunguka. Sherehe zikaanza hapo.
kwenda Mtwara, na simu ikapigwa naye akaongea nao.
Anaongea na watu. Jamani, ni mambo ya ajabu, lakini tunastajabia mambo hayo, lakini kwa imani, imani inaambatana na matendo. Naamini mmesafiri kutoka maeneo ya mbali mkaja mkafika hapa. Naamini kwa imani mlionayo hamtaondoka bure, hamtatoka bure hapa. Lazima mkono wa Mungu lazima leo mpaka tuushuhudie kabisa. Kwani kama wengi wanapona, kwa nini na ninyi msipone? Baraka ambayo watu wanachota hapa na ninyi myachote. Sawa ndugu zangu, haya ni masuala ya imani. Niwaombe, ukija hapa na imani katika 80%, ongeza tena 20%. Mnasikia? Ni masuala ya imani. Kwa imani inawezekana. Na ningewaomba sana, kila moja kwa imani yake, sio lazima mpaka uwe Mkatoliki. Mnasikia? Niwaombe kila moja kwa imani yake, msiache sala ya saa 9 za usiku. Mtoto alitokewa saa 9 za usiku. Sasa kila inapofika saa 9 za usiku tunafanya maombi kwa ajili yenu. Tumeandika majina yenu kwenye kitabu chetu cha maombi. Hiyo ni kazi ambayo mmeshatupa, kazi ya kuwaombea baada ya siku 7. Niwaombe, niwashauri na ninyi, kila inapofika saa 9 toka pale kitandani kwako, ujitahidi kufanya sala kwa imani yako. Jamani, Mungu ametuunganisha. Mungu habagui kwamba we ni Mkatoliki, we ni Muislamu Sabato, au wewe ni mlokole. Mungu habagui wala hachagui. Kwa hiyo tushirikiane katika hilo. Maana kazi yetu itakuwa ni kumsomea mtoto majina yenu, anawaombea. Kuna nguvu kubwa sana huyu mtoto anapokuombea kwa kutamka jina lako. Ndio maana tunahitaji majina yenu sana. Maombi yanafika mbinguni. Kwa nini maombi yasimfikie mtu ambaye hata yuko Tabora, hata yuko Mtwara, hata yuko Boston America huko? Jamani wa Tanzania na ndugu zetu, jirani zetu wa kutoka Kenya, haya mambo yako kati yetu. Tunazidiwa na watu wa kutoka mbali. We fikiria mtu anatoka Canada anakuja kupona na maji hapa, wakati wa Tanzania na ndugu zetu wa Kenya wako wengi mahospitalini. Ukiingia hospitalini vitanda, kuna wengine wanaunganishwa kwenye vitanda viwili viwili, wengine wanalazwa chini. Kumbe tatizo ni kupungukiwa imani, kumwamini kwamba Mungu anaweza. Na kweli Mungu anatenda. Mtu alipooza miaka 5, kusimama hata kusimama hawezi. Anapotumia maji haya anapona. Mtu anatoka Norway, watu wanatoka Denmark wanakuja kupata uzima hapa. Jirani zetu tu hapa, mtu unaweza ukatembea toka Musoma ukafika hapa, unashindwa.
Watu wanakwenda kwa wapiga bao
Warabuni, Wahindi.
Watu wanatoka Uarabuni, Oman, wanakuja hapa.
Jibuti,
Tena tunawashukuru ndugu zetu Waislamu, wameonyesha imani kubwa sana kwa Mungu.
wanapona.
Walisafiri kutoka Jibuti mpaka wakafika hapa. Na kweli kati ya watu 16, watu 8 waliokuwa wamepooza walitoka hapa wamepona.
Kuna mji mdogo inaitwa Shirati, sio mbali sana kutoka hapa, kwa gari ni kama dakika 10 tu nafika. Walienda wakapanga kule, kuna huduma zote za kijamii. Ukitaka chakula Lake Victoria kuna samaki watamu sana. Samaki wanapatikana hata sasa hivi ukienda pale Shirati wanapatikana. Kumbe huduma za kijamii zinapatikana, kuna nyumba za kupanga. Walipanga. Basi wakawa wanakuja hapa asubuhi, tunawahudumia, wanarudi. Siku chache tu watu 8 wakawa wameshapona. Kutoka Jibuti, jamani Jibuti si ni mbali? Ni mbali. Haya, watu wa kutoka Msumbiji si walifika hapa? Watu wa kutoka Kongo. Tena Kongo ndo wanakuja wengi, hata leo tunao.
Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Watu wanatoka Johannesburg. Anatumia nauli kubwa. Kumbe kwa imani Mungu anaona imani yake.
Ujerumani.
Ona Ujerumani. Mjerumani jamani, watu wanatoka Ujerumani wanakuja wanachota uzima hapa. Wakati Watanzania wengi sana wako mahospitalini, wengi.
Hebu hapa ile ushuhuda wa yule bwana aliyekaa bila kupata choo siku 60 na kitu, na yule wafisi maji aliyomkamata mchawi na fisi wake.
Jamani, ni wengi.
Waambie waelewe kwamba maji haya yanakamataga wabaya wako utawabaini.
Ndugu zangu, tusiwaogopeshe.
Mimi nitawaelimisha, lakini wacha wape ushuhuda.
Unasikia mama yangu? Tusiwaogopeshe, ila penye ukweli uongo ujitenga. Mnasikia? Hivi nyie ni ndugu? Sawa? Naona macho yako na ya kwake ni sawa kabisa. Jamani, tusiwaogopeshe, lakini maji haya ukiyachanganya vizuri na chumvi hii ya mawe, kwa kweli kuna nguvu kubwa sana ya uponyaji. Unapotumia maji haya, ujitahidi kujitenga mbali sana na masuala ya dhambi, masuala ya giza. Ujitahidi kutakasa mji wako kabisa. Unachukua chumvi, maji ya baraka, unaweka tone kwenye chumvi. Sasa unachukua chumvi, unaanza kukemea chumbani, sebleni na katika viwanja vyako. Ndio maana mzee ananikumbusha kwamba niwape ushuhuda wa yule mzee ambaye mchawi alienda kufanya mazoezi kwake. Tena mchawi alienda na fisi.
Kama gari. Kama gari yako.
Kama gari, kama usafiri, kama bodaboda. Sasa baada ya kuzunguka sana, yale mazoezi ya kumwaga mchanga juu ya bati, kugonga mlango, fisi akawa amechoka kabisa, viungo vimeregea, hawezi kuendelea na mazoezi, akalala mlangoni. Huyu bwana naye pia hata kusimama wima akawa ameshindwa, naye pia viungo vikawa vimeregea kabisa, akaamua kulala karibu na fisi mlangoni hapo. Sasa kuna huduma, kuna hatua ya kuoga haya maji wakati wa alfajiri. Huyu mwenye mji naye pia alipoamka alfajiri kwenda kuoga, kufungua mlango anakuta fisi amelala. Nyuma ya fisi, mwenye fisi naye pia amelala na anakoroma kabisa, hana habari.
Tena na koroma.
Akanipigia simu, mzee, nifanyeje hapa? Kuna nini? Kuna bwana mmoja amelala hapa na usafiri wake. Usafiri wa nini? Fisi. Nikamwambia chukua maji ya baraka, weka chumvi ya mawe, chemsha, uamwagie ili nguvu za giza iweze kukatika, waendelee na mazoezi au warudi makwao. Alipogundua kwamba huenda huyu ndiye aliyehusika katika kumuua mke wangu, jamani, maji huwa yanachemka haraka sana. Lakini yeye aliyachemsha masaa mangapi? Masaa mawili. Mpaka watu wakawa wamejazana, watu wakawa wengi kabisa kwenye mji wake. Wanamuita mzee fulani, hebu fungua mlango uone. Anawajibu, nachemsha maji. Bado nachemsha maji. Mpaka watu wakawa wamejazana, wakawa wengi. Alipoamua kufungua mlango, akakutana na kitongoji kizima wako pale. Wengine wamekuja na silaha zao, wana mapanga na marungu. Fisi anayewasumbua kila mara, amechoka na amenyong'onyea hapo. Hapo hapo akanipigia tena simu, mzee, nianze na yupi? Nikamwambia anza na huyo mzee mwenzako. Na kweli alimsogelea, Akachukua maji ya baraka akamwagia miguuni, mara ya kwanza, mara ya pili tumboni, mara ya tatu maji alipomfikia kichwani akazinduka. Akili zinakuja ghafla na nguvu pia. Akazinduka, akakutana uso kwa uso na watoto wake waliokuwa wanaenda shuleni wanalia, kwani alijiandaa vilivyo. Baadhi ya nguo zingine hakuvaa. Kumbe hao wanaofanya mazoezi ya usiku waga hawavai nguo. Basi watu walipoona kwamba kumbe kuna kuzinduka hapa, huyu mnyama kwa mbio anaweza akatuacha. Cha msingi mzee, ngoja tukusaidie kwanza. Walikuwa na mapanga, wakaamua kukata matairi, wakakata miguu yote, wakatenganisha. Fisi anakatwa miguu, yupo tu.
Hasikii uchungu.
Wakakata kabisa, wakatenganisha miguu yote, ndipo wakamruhusu huyo mzee, haya, umwagie maji tuone ataendaje. Na kweli mzee huyu alipomwagia maji mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, fisi akazinduka. Alipotaka kukimbia akakuta hana miguu. Wao walimuua pale. Yule mzee aliondoka, lakini kwa aibu. Tumsifu Yesu Kristo. Usiunganishe masuala ya giza na masuala ya mwanga. Ndio maana ndugu zangu, haya ni masuala ya imani. Kumbe kwa imani inawezekana. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Kinachotakiwa ni kuwa na imani. Ni waombe utakapokuwa unatumia maji na chumvi. Na niwaombe tena leo niwaombe sana, mje mchanganye, tuwape maji ya huyu mtoto. Katika maji yenu haya yaliyobariki, tuchukue maji ya kwake pale tuwachanganyie.
Ndio tulivyofanya hata jana.
Sawa? Ili nguvu iliyoko kwenye nani, ile diaba iliyowaka moto, nanyi pia myapate. Mnaonaje? Ndugu zangu, msiogope maji haya. Yanatakasa, yanabariki, yanaponya,
Lazima nguvu za giza.
yanazima nguvu za giza kabisa.
Wape yule mtu wa siku 63 bwana.
Jamani, yani ni wengi, ni wengi.
Wape hiyo tu malizia alafu.
Basi labda niseme hilo tu. Jamani, kuna bwana moja alikuwa anakula, anakunywa, lakini hapati choo mpaka siku zikaisha, siku 60 na ngapi? 63. Hebu fikiria, mtu anakula, anakunywa, lakini choo hapati. Nawaambia alikuwa na hali ngumu, tumbo ilijaa hivyo kiasi kwamba alikuwa na uzito ambao hawezi kunyanyuka. Akikaa hawezi kunyanyuka mwenyewe mpaka apate msaada wa watu zaidi ya wawili. Ina maana mpaka wapatikane watu wangapi? Mmoja wa kumnyanyua mkono wa kulia, mmoja wa mkono wa kushoto, na huyu wa mbele kazi yake ni kushikilia tumbo. Maana tumbo lake waliunganisha kanga mbili wakazifunga pamoja, ndipo wakamfunga hivi. Jamani, alikuwa katika hali ngumu, tumbo liko huko huko na uzito wote huo. Kumbe ngozi hii ni ajabu sana. Yaani Mungu kumbe ametuumba kiaina. Ngozi inajivuta mpaka ikawa huko. Sasa huyu mtu wa tatu yani ndo alikuwa na kazi sana. Ili huyu aweze kunyanyuka, kwanza ashikilie tumbo kwa chini. Mnatembea kiaina ili muweze kusogea. Yaani alikuwa katika hali ngumu. Sasa alipofikishwa alilazwa hapo. Yeye ilibidi wakati tunatoa huduma tulimsogeza tu hapo karibu. Basi mtoto alimwagia maji, akasema, baba, mpeni maji anywe vikombe vitatu. Na kweli mimi nilimpa kikombe cha kwanza akanywa akamaliza, nikampa cha pili. Akasema, baba, hunionei huruma? Ona tumbo lilivyo, bado unazidi kunipa maji tu. Kama ni hivi, mbona nitakufa mbele ya watu wengi? Nikamwambia, Mtoto ametuagiza kwamba tukupe maji unywe, hakuna njia nyingine. Oh, sorry. Hello?
Halo.
Hey, habari?
Nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za huko?
Salama, niko kanisani, nipigie baadaye kidogo.
Haya.
Haya haya. Basi aliponiambia kwamba mzee, hunienei huruma, ona tumbo lilivyo, bado unazidi kunipa maji. Nikamwambia huduma tunayotoa hapa ni ya maji. Sasa mtoto ametuagiza tukupe vikombe vitatu. Sasa kimoja umeshamaliza, hicho ni cha pili. Malizia hicho cha pili tukupe tena kingine cha tatu. Ndio akasema kama ni hivyo, mbona nitakufa mbele za watu wengi? Nikamsogelea nikamwambia, kila nafsi itaonja mauti, hata mimi zamu yangu ikifika nitaenda. Sasa wewe mtoto ametuagiza tukupe maji unywe vikombe vitatu, hicho ni cha pili, malizia tukuongeze tena cha tatu. Kwa hasira akaamua kuyanywa yale maji kwa hasira, akamaliza. Nawaambia ghafla kama umeme, mtu ambaye alikuwa hawezi kunyanyuka mwenyewe kulingana na uzito ule, maana akitaka kunyanyuka mpaka awaite watu, jamani njooni. Nawaambia alitoa sauti ya ajabu, sauti ya kutisha. Utafikiri watu watatu wameungana kutoa sauti kwa wakati mmoja. Aliuliza, choo kiko wapi? Kwa sauti kubwa. Alikuwa amelazwa hapa. Basi kipindi hicho tulikuwa tunatumia, kuna choo kingine kiko kule nyuma, hii cha hapa ilikuwa bado haijaanza kutumika. Basi nikamuonyesha choo kiko kule, maana nilianza kumuogopa. Sauti aliyoitoa ni kama radi, sauti ya ajabu sana. Basi nilipomwambia choo kiko kule, nawaambia ndugu zangu, kwa macho yangu haya, alinyanyuka hapo bila kuomba msaada. Alitimua mbio mbio na tumbo liko huko. Alipovuka ule mpapai, mnaona huo mpapai huo, alishusha mzigo hapo wa siku 60 na ngapi. Ulikuwa mzigo haswa, lakini sio mzigo wa kawaida. Yaani utafikiri ni kama damu iliyoganda tumboni. Nawaambia kuna aibu, lakini kuna mwisho wa aibu. Yule alikuwa hawezi kuvaa nguo, maana alifungwa kanga. Baada ya kushusha mzigo wake hapo, akina mama waliokuwa wanauzauza vyakula walihama siku hiyo, walihamia kule, na hata watu walikuwa wengi sana waliokuwa wamekaa hapo, nao pia walihamia kule. Ilibidi niende nikachukua jembe, nikachukua na koreo, tukachimba hapo, tukafukia, tukachukua na maji tukamuogesha vizuri. Nikachukua nguo zangu nikamvalisha. Ndugu zangu alitoka hapa amepona, japo ngozi ndo ilikuwa imebaki, lakini ule mzigo aliushusha baada ya siku 60 na ngapi. Jamani, mtu anakula anakunywa, choo hapati, ni jambo la kawaida. Mungu anatenda, nawaambia Mungu anaweza. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Kumbe tunapungukiwa imani. Kwa hiyo usibague tatizo ulilonalo. Nawaambia alienda kwao, alirudi. Aliporudi hapa kutoa shukrani, alituletea bata na nyanya na vitunguu. Bahati nzuri huyu ndugu yetu alikuwepo. Nawaambia ndugu zangu, Mungu ni mwema, na wakati wote Mungu ni mwema, na ndiye asili yake. Huyu ndugu yetu bahati nzuri yuko hapa, huwa kila mara anakuja kutoa ushuhuda, kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemsaidia. Kulingana na hatua ambayo ameifikia inaridhisha. Huyu ameishi na vidonda miaka 14. Kwa kuwa ni mtu mzima, atawaambia kwa mdomo wake.
Toka magotini huku na huku mpaka huku chini, hakukuwa na ngozi, ilikuwa ni vidonda. Alikuwa ni mtu anayenuka kiasi kwamba akija kanisani watu wanahama, vidonda vinatoa usaha na maji na funza na inzi usiseme. Akikaa karibu na wewe mtu anasimama, akitoka nje arudi tena, akirudi anakaa sehemu nyingine. Watu walimnyanyapaa kwa kweli, make alikuwa mpweke. Mtu anakaa chini ya mti kivulini, ameweka neti, anaweka neti kabisa kwa ajili ya kukinga inzi. Sasa anakaa hapo mpaka anaamua niende kwa wenzangu. Akiungana na watu, watu wanamwachia tena nafasi, wanamkimbia. Miaka 14. We fikiria, na harufu hiyo yote. Ukijifunika kichwa, unajifunika, si wakati wa kulala, kuna wakati wa baridi unafunika hadi kichwa, si ndio? Na harufu hiyo yote. Ndugu zangu, alikuwa na uwezo, mtu amesoma, ana elimu na alipata kazi sehemu nzuri, UN, haya mashirika ya nje. Alikuwa ni mtu wa kupanda ndege kama daladala, mara Amerika, mara Ulaya, mara Asia. Ametibiwa sana na hela nyingi, ikashindikana mpaka hela zikaisha, akarudi kwao, kazi nayo pia hamna. Akaja kupona na maji hapa ya shilingi 3,000 na mia ngapi? Au jamani, nyie mmetoa zaidi? Sasa kila mara anakuja kutoa ushuhuda, angalau kumshukuru Mungu wake kwa mdomo wake. Atawaonyesha na vidonda vyake, iko katika hatua nzuri. Mtamuona, wengine wanamuona kwenye simu tu, kwenye YouTube. Ni huyu hapa. Wengi wanaopona, wengi, wengine hawatoi ushuhuda, wengine hawatoi hata shukrani. Jamani, tuna ujenzi wa goroto, tunajenga goroto hapo, hatujaikamilisha, lakini bado nitawaomba mchango wenu, mtunyoshe mkono angalau tuweze kukamilisha ujenzi wa goroto ambayo itakuwa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Naomba nimwachie mwalimu awaelekeze, na huyu bwana naamini mwalimu atampa nafasi ya kutoa ushuhuda, mumuone. Wengi wameshapona, wenye vidonda wameshapona, vichaa wanapona, waliokakamaa viungo wanapona, waliopooza. Sasa ni mambo ya imani. Kumbe kwa imani unapona.
Asante.
Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. Maana ya salamu zote hizo ni kwamba sisi hapa tunakukaribisha wewe bila kujali dhehebu lako, unakotoka, itikadi yako, dini yako, imani yako. Lakini tunaamini kwamba Mungu wetu si ni mmoja tu jamani. Ndio maana katika makaratasi yetu yameandikwa kwamba tanguliza imani. Imani unaitanguliza kwa nani? Kwa Mungu wako. Kuza imani, usiwe na imani haba inayoyumba yumba. Kama ni Muislamu kaombe. Waislamu wengi wamepona kwa imani zao. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwenda kuwapa somo, kwa sababu masomo haya tunayokwenda kuwapa inakuimarisha wewe uliyekuja hapa, ili imani yako thabiti iende ikuponye kulingana na elimu, maelekezo tunayokwenda kukupa. Wanaopenda kusoma Biblia waende wasome ile Injili ya Mathayo sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 13. Sawa jamani? Mathayo sura ya 8 Hiyo ni Marko, Mathayo sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 13. Yesu anamponya mtu mwenye ukoma. Yesu aliposhuka mlimani, makundi mengi ya watu yalimfuata. Basi akaja mtu mmoja mwenye ukoma, akamsujudia na kusema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa na kusema, nataka, takasika. Mara huyo mtu akapona ukoma wake. Kisha Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu yeyote, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani na kutoa sadaka ilivyoamriwa na Mose, kuwathibitishia kwamba umepona. Ndugu yangu, somo hilo ndilo alilokuwa anaelezea Baba Yuni. Huyu bwana atakuja kuwaonyesha kwamba amekuwaje, kwamba amekuwaje, kwamba amekuwaje kwa imani. Yesu alipokuwa anaingia mjini Kafarnaumu, jemedari mmoja naye alimwendea akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza na anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Huyo jemedari akamwambia Yesu, Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Aseme nini? Neno tu na mtumishi wake na mtumishi wake jemedari huyo. Basi maana hata mimi niliye mtu chini ya mamlaka ya wengine, ninao askari chini yangu, namwambia huyu nenda, naye huenda, namwambia huyu njoo, naye huja, na mtumishi wangu fanya kitu hiki, hufanya. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia watu wengi waliokuwa wanamfuata, kweli nawaambieni, sijapata kuona mtu katika Israeli mwenye imani kama hii. Basi nawaambieni kwamba watu wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, na wataketi karamuni pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbingu. Lakini wale ambao ufalme huo si wao watatupwa gizani, ambapo watalia na kusaga meno. Kisha Yesu akamwambia yule jemedari Mroma, nenda nyumbani na iwe kama ulivyoamini. Na mtumishi wake akapona saa ile ile. Tumsifu Yesu Kristo. Makundi mengi ndio ninyi mmekuja kushuhudia mtoto Yuni anaponyaje, anafanyaje. Makundi mengi yaliyomwendea Yesu ndio ninyi mliokuja sasa kwa nani? Kwa Yuni, kwa imani, kwa imani yenu, kila mmoja kwa imani yake. Bwana ni mwema, atakuja kuwaonyesha ushuhuda. Ushuhuda umekuwa ni mwingi. Chukua kipeperushi chako, twende moja kwa moja kwenye maelekezo. Hatua ya kwanza, faida ya maji ya baraka. Tanguliza imani. Imani unaitanguliza kwa nani? Imani, jibuni kusudi twende haraka. Imani unaitanguliza kwa nani? Kuza imani hiyo. Kama we ni Muislamu, endelea kukuza imani hiyo hiyo. Usitoke hapa ukasema kwamba Wakatoliki sasa wanasema nifuate Ukatoliki. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema. Wasalamu alaikum. Mkiwa wasikivu mtanisikia na tutakwenda kasi, tutakwenda haraka. Hatua ya kwanza, tanguliza imani. Kuza imani unapotumia maji ya baraka. Sawa jamani? Kuza imani. Ukija hapa na 50%, ongeza asilimia nyingine ngapi? Uwe na 100% ngapi? Maji ya Yuni anakwenda kukuponyesha na matatizo yako yatakwisha. Maji haya yanatakasa. Maji haya yanazima nguvu za giza. Nguvu za giza ukaa wapi jamani? Ukaa giza, mambo ya giza ukaa wapi? Nguvu za giza ukaa gizani usiku na usiku mwingine, na kwenye maji na kwenye kivuli chako. Bwana ni mwema. Kama hujui nguvu za giza zinapokaa, sasa nakwambia Nguvu za giza ukaa gizani usiku na usiku mwingine na wewe kwenye kivuli chako. Kwani kivuli chako kuna mwanga? Ha? Kuna mwanga kwenye kivuli chako? Ni maskani ya mapepo na majini. Tumsifu Yesu Kristo. Haya maji yanakwenda kuzima nguvu za giza popote pale kwenye kivuli chako gizani huko basi.
Ili watakasike, inabidi awatakase kwanza wanaoenda kuhudumia. Sijaona amemwagia mama.
Mama ndo ameanzia.
Alianzia kwa mama. Sawa sawa. Na mimi namwagiwa maji. Amina, amina, amina. Sawa sawa.
Sogea sasa hivi.
Basi ni vizuri kabisa. Basi ataanzia huyu wa mama. Wakati anakumwagia maji unanuia. Alafu niwaombe kivuli chako na kivuli cha mwenzako isigusane. Kuna magonjwa mengine yana tabia ya kuhama kutoka kwa mtu mwingine na kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo usikubali kivuli chako imguse mwenzako. Ehe, mama, kwa kuwa ni mwanao lakini bado una matatizo ya kwako. Hebu simama hapa. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Kivuli chako isigusane na kivuli cha mwenzako, kusudi usimwambukize mwenzako matatizo yako. Sawa sawa. Wakati akikufikia, jitahidi kunuia hata kimoyomoyo. Sawa ndugu yangu. Unanuia yale matatizo yako. Sawa. Ina maana yale mahitaji yako unayasema kimoyomoyo, sio mpaka tusikie. Ni mambo yako yanayokuhusu wewe na Mungu wako. Sasa unanuia kimoyomoyo. Sawa. Na hata wakati wa kukemea ukiwa chumbani kwako, usifanye hivyo kwa sauti mpaka majirani wakusikie. Ni mambo yanayokuhusu wewe na Mungu wako na familia yako. Unasema kimoyomoyo au kwa sauti ya chini. Sawa sawa. Ndiyo. Amina, amina, amina. Endelee. Sawa sawa. Maji yaliyokolea yako wapi? Yako wapi? Mnamuona huyu mtoto? Mama ni mwanao? Jitahidi kumvua viatu. Sawa. Hebu mvue viatu. Si hasemi.
Dhigol wuoche. Dhigol wuoche kacha. Kusikia nasikia.
Kusikia anasikia. Ona, anasikia lakini hawezi kuongea. Na huwa sio rahisi sana bubu kusikia. Bubu huwa hasikii na kusema, si ndio? Lakini yeye kusikia anasikia. Tatizo inakuwa ni katika kuongea. Alexi, wapokea hawa wageni wanaoingia, waelekeze hapo. Akikufikia mama, ujitahidi kutoa kitambaa, sawa? Usione aibu.
Ya nini? Sina upara.
Hauna upara, basi akikufikia unatoa kitambaa, basi anakumwagia maji kwa kunuia. Samahani, tunahudumia, nipigie baadaye kidogo. Toa na soksi uweke pale, alafu mwambieni akunje kidogo suruali ili nafasi kwenye miguu ionekane. Jamani,
Your socks mbele. Your long.
tungeomba Mungu jua ingewaka ili vivuli viweze kuonekana. Oh, ona ameinamisha kichwa. Mapepo wana tabia kujificha kwenye kivuli. Ndio maana tunaomba sana wakati jua inawaka, kivuli kinaonekana. Inakuwa ni vyema sana. Inamisha, simamisha kichwa. Nyanyua, fanya hivi. Hivyo. Nini? Sawa. Amina, amina. Sawa sawa. Oh, jamani, huyu tuvue vua ndara hizi.
Anahitaji huyu maji nani? Maji yaliyokolea. Yako wapi? Mama, njoo umwagie huyu miguuni. Mama, unaitwa huku.
Haya, nakuja. Yupi?
Huyu. Huyu. Hebu mwaga huku. Tuendelee. Sasa atawabariki. Tumia mikono miwili. Sawa, sawa, sawa. Tatizo jua haiwaki. Jua ingekuwa inawaka ingekuwa jambo jema sana. Yuni, unamuona huyo? Hebu muangalie tuone. Nani tukusaidie Yohana? Nyosha na mikono, akubariki na mikono. Na mikono. Usiunganishe. Make bado mnatafuta. Sasa unaenda pale, unapewa maji, unakunywa.
Mimi nawaua. Waongee watoke, nawaua.
Unapokunywa maji, unabakiza kidogo, unanuia, unamwaga kuelekea kisogoni huko.
Mtoke. Mbe mtoke kabisa. Mbe mtoke kabisa. Ongeeni mtoke. Ongea mtoke. Ongea kabisa, mtaki kutoka?
Hawataki kutoka.
Na waua leo. Ongea utoke.
Watoke.
Ongea watoke. Ongeeni watoke.
Kwa nini wanarudi?
Kwa peke yako mnarudi, mnarudi, mnatusumbua.
Sema watoke.
Ambia watoke.
Hebu waambie.
Ambia watoke. Watoke.
Hebu sema, sema, sema.
Ambia watoke.
Hebu sema tokeni. Hebu tamka hivi. Tokeni. Sema tokeni.
Hapana.
Utaki watoke? Halo? Unahitaji watoke au hutaki?
Sijui kusema.
Unashindwa kusema.
Ndio.
Hebu sema tokeni. Sema tokeni.
Sijajua kusema hiyo.
Mbona hujajua kusema tokeni? Sema toka. Tokeni. Tokeni. Bado wanakuzuia usitamke. Ukisema tokeni wanakuzuia. Hebu sema toka.
Kutoka.
Tokeni. Hawataki. Hawataki kutoka. Wanahitaji nini? Halo? Halo? Hawa bado iko kazi.
Bado iko kazi.
Lakini jua ingekuwa inawaka tungeona kivuli chake. Make kumbe wanahitaji wafatwe hatua kwa hatua. Make wanamzuia kabisa asitamke.
Watamzuia.
Hawataki. Make badala ya kutoa pumzi wanavuta pumzi kurudi. Kwa hiyo huyu cha msingi tutakuwa tunampa maji na kunywa kwanza, ndipo tunamwagia. Hello?
Hello.
Habari?
Nzuri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Naongea na nani?
Unaongea na Sista kutoka Mpanda.
Sister, habari za Mpanda?
Nzuri, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, tunahudumia.
Ah, mnahudumia?
Tunahudumia, tuko katikati ya huduma.
Aha, nimepata hizo habari kupitia mtandao.
Ndiyo.
Babangu huwa anasumbuka na tumbo, yaani tumbo huwa linamuuma sana.
Wewe usisimame. Mboni. Piga magoti.
Sasa umlete huku apate uponyaji, mlete huku.
Eh,
Piga magoti.
nimlete huko. Maji mfano tukipata tunaweza kupona.
Wewe unatesa mwenzio wakati na wewe unaumwa.
Kwamba
Maji, nimesikia mnazungumzia maji ya baraka sijui.
Acha kuniangalia. Unataka kumuua yaani usimwangalie
si mtoto ndiye anayebariki maji ya baraka.
Ndio.
macho.
Aha.
Ehe.
Hebu tamka toka, toka.
Hawezi akatamka.
Tamka hivyo.
Ndio.
Toka kabisa.
Ehe, toka, waambie watoke.
Nitamleta.
Mwambie watoke.
Sister, nipigie baadaye kidogo tunahudumia.
Toka, mwambie watoke.
Haya.
Ehe, sema hivyo, sema hivyo, toka, tokeni. Ehe, watoke.
Toka.
Ehe, waambie.
Mwambie toka, piga magoti. Piga magoti hapo.
Piga magoti.
Ehe, piga magoti, mwambie watoke.
Mwagie miguuni, miguuni huko.
Mwambie watoke. Mwambie watoke.
Sema tokeni. Sema tokeni ili tukuache. Ehe, hivyo hivyo. Watoke. Ehe, sema, kazana kusema.
Mwambie toka.
Ehe, mama yuko wapi yule?
Tokeni.
Mama yake yuko wapi?
Mwambie toka. Tokeni.
Oh, mama.
Toka kabisa.
Oh, wewe mwanao anahudumia.
Toka kabisa.
Ehe, sema tena.
Watoke.
Toka.
Wakwache uongee. Toka.
Usiogope. Sema, waambie watoke.
Toka, mwambie toka. Toka. Watoke.
Ehe, hivyo hivyo.
Toka. Toka kabisa.
Toka.
Njoo, njoo, njoo mshike.
Piga magoti. Piga magoti.
Njoo mshike, piga magoti chini, wakutoke leo.
Leo watoke.
Leo uongee. Umesikia? Uongee. Waambie watoke kabisa.
Sema toka. Nyosha mikono. Nyosha mikono hivi.
Ehe.
Hivi, hivi, hivi. Geuza hivi.
Acha kwanza.
Ehe, hivyo.
Mwambie toka.
Sema sasa toka. Toka.
Toka.
Hebu sema.
Toka kabisa.
Ehe, watoke. Mwagie miguuni, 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 eti ende kucho.
Amwambie toka. Toka. Mwambie watoke.
Ehe, sema sasa.
Toka.
Watoke.
Toka kabisa. Toka kabisa.
Naye ni bubu.
Mwambie toka. Acha kusimama. Nyosha.
Ne, ni Joyce.
Mwambie toka.
Mama Joyce.
Toka kabisa.
Ni Joyce. Huyu.
Toka kabisa. Mwambie watoke. Watoke.
Sema.
Toka.
Sema toka. Ehe, sema toka.
Toka. Toka kabisa.
Ah, basi. Ne. Ineno nyathini. Nyathini be gintie. Wako hapa. Wako hapa. Yuni. Ameanza kubariki kuanzia wapi? Huko. Huyu bado. Huyu bado. Huyu bado. Ona, tunataka watoke, sawa? Wakuachie, si ndio? Uwe unaongea vizuri, sawa? Sasa utawaambia tokeni ili wakuachie, sawa? Umesikia? Hebu nyosha mkono. Nyosha, nyosha mkono. Nyosha, nyosha, nyosha. Rie liweti, rie.
Okia wacho Kiswahili.
Kaw 3,500 gi Muislam moro kanyo dwa riwo pesa ne gi mag jomoko.
Enga.
Ah, sawa.
Muislam moro kanyo.
Ah.
Eh.
Rie, rie, nyosha mkono. Rie, rie, rie kabiro kuo makoni. Rie kabiro kuo, ehe. Sema toka. Wachni wai. Ai uru. Wach kama.
Wuo.
Oh. Tayari hawa wako huku. Ne, injuis kazana tu.
Bwana, wachana ni waiuru.
Wache, wache ni gia. Gia. Giwuogi, giwuogi.
Kare gidhuro. Wuo, wuo mondo gidhi.
Nyisgi ni dhiuru.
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 Dhiuru, kon gi ni dhiuru.
Dhi, wachi, wachi, wachi gilewi, wachi gidogi.
Wachane ni dhiuru. Wachni dhiuru. Kon gi gidhi.
Gidhi.
Kon gidhi. Kon gidhi wawang'o gi.
Huyo ni bubu. Sasa ni bubu anayesikia. Sasa wamebana ulimi wake. Ah, huyu avue ndara. Toa, toa, toa ndara, toa. Ah, wanaishi hapa. Hapa miguuni.
Leta nani maji huku.
Maji yaliyokolea yanahitajika hapa.
Haya.
Tena miguuni huku. Wewe utakunywa maji, utachanganya na chumvi iliyobarikiwa. Lakini utamwaga maji kwenye kivuli chako.
Ona?
Una tatizo hapa. Unasikia? Tumboni. Sawa? Unanisikia vizuri? Utakunywa maji yaliyochemshwa, maji ya uvuguvugu. Unanisikia mama? Na wakati wa jua utamwaga maji kwenye kivuli chako. Sawa? Mara ngapi? Unamwaga mara tatu, alafu unakunywa tena kwa kutumia kiganja chako tena mara ngapi? Alafu unachukua yale maji unajimwagia nyumbani.
Nyumbani.
Usivue nguo wakati huo, wala usihame. Ukisimama pale pale, kama ni kuchuchumaa, unachuchumaa, unachukua maji unakunywa. Sawa? Kama ni kumwaga maji, unachuchumaa, unamwaga maji pale kwenye kivuli. Kwa mfano sasa hivi. Unachukua maji unamwaga kwenye kivuli chako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa kukemea. Sema toka. Hebu sema hivyo.
Mtoke.
Wakuachie.
Waambie watoke.
Watoke, wakuachie.
Wakuachie.
Watoke.
Baba huyu tumwache kwanza.
Wakuachie. Uendelee na shughuli zako.
Waambie watoke wakuachie.
Watoke.
Au nibarikiwe. Muende mkanywe maji pale hivi.
Bado? Hivi maji yaliyokolea.
Muende.
Mama Joyce.
Mama.
Muende.
Min Joyce. Abiye kwa nibe. Huku na huku.
Waambie waende.
Tunaenda.
Mnaenda saa ngapi?
Yaani hapa. Wako hapa.
Mnaenda saa ngapi?
Tunaenda sasa hivi.
Haya, muende.
Tunaenda.
Waende.
Tunaenda. Aga uende.
Muende muage kabisa muende.
Aga uende.
Oh. Ne.
Tumeenda.
Mnaenda mnaongea.
Hebu ole anewi, ole wi, kadi ole wi. Ole, ole.
Wataondoka tu, wataongea, watatoka tu.
Sema tokeni. Ehe, muende. Muende kabisa. Tokeni. Hebu nyosha mkono, nyosha mkono.
Mwambie wakuache, wakuache.
Nyosha mkono, nyosha mkono hivi. Nyosha kuelekea huku mbele, kuelekea mbele huku. Ehe.
Sasa unganisha mkono. Unganisha mkono. Unganisha. Anawa. Nao waambie watoke, watoke kabisa ehe. Muende, muende kabisa wakuachie.
Sasa wewe utakunywa maji yaliyochemka kidogo, sawa?
Wakuachie. Utakuwa unakunywa maji yaliyochemka mama. Haya.
Ili watoke, wasifae makao tumboni. Sawa?
Nani tena?
Wameshatoka?
Na huyu.
Wameshatoka? Au bado wapo? Wameshatoka? Basi mpeni maji anywe. Omera, mpe huyu maji anywe. Hata na huyu anahitaji maji. Omera, dhituo mpigo kombe maliet. Imina mama.
Naomba maji hayo hapa.
BMG, pamoja daima.